Tungependa kujua, yani mpaka tunakufahamu wewe unaitwa Nyuri, historia yako nyuma ilikuwa ni nini mpaka umefika level ya kufahamika wewe kama wewe personally?
Mambo ni mengi. Yeah. Mambo ni mengi sana tunapitia, lakini mtu akishakuona umeshafika sehemu fulani anajua tu umefika, mradi umefika.
Umeibuka tu.
Yeah, ila kuna vitu vingi sana tunapitia. Unajua?
Ni tungependa kujua yani historia yako. Wewe ni mzaliwa wa Dar es Salaam?
Hapana.
Umetokea mkoani?
Yeah, mimi nimetokea Mbeya huko. Mimi Mnyakyusa.
Okay. Umekuja Dar es Salaam mwaka gani?
Nimekuja Dar 2010 kama na 10 hivi, 12, 13.
2010. Okay, muda kidogo. Umekaa, umeishi Dar es Salaam.
Muda sana. Yeah.
Na ulikuja Dar es Salaam kivipi? Yani kikazi, ulikuja kusoma?
Mimi Dar bana. Dar nimekuja kwa sababu nilivyokuwa Mbeya, mzazi wangu alikuwa huku Dar, ambao ni mama.
Yes.
Kwa hiyo nami maisha ya kule nilikuwa siyaelewi, afu na bibi.
Kule ulikuwa unaishi na nani? Bibi, okay.
Life ya kule nikawa sielewi. Sasa ngoja niende kwa mama.
Nikusaidie kuchanganya. Hapa na marinate mboga yetu kwa ajili ya kusubiri, kwa ajili ya kuchemsha.
Ya muda huu nakuwekea sawa kifani cha mpunga.
Okay. Okay. Ehe.
Okay, so nilivyokuwa bwana Mbeya nikafikiria acha niende kwa mama nikamtafuta, kwa sababu nilikuwa nikimpigia simu yangu mimi ashiki.
Ashiki. Okay.
So ikabidi nije Bongo bwana. Lakini Bongo huwezi kuamini nimerudi mara mbili, yani nimekuja Dar nikarudishwa, alafu nikarudi tena.
Ulikuja Dar ukarudishwa na familia?
Yeah, alafu nikarudi tena.
Sababu gani ulikuwa unarudishwa?
Walikuwa hawataki mimi niwe Dar es Salaam.
Ah, okay.
Yeah. Kwa hiyo ikabidi sasa mimi sasa ni force mimi mwenyewe, kwa sababu nilikuja mara ya kwanza ili nashuka nikakutana na mjomba wangu. Kutana na mjomba wangu bwana, mjomba ikabidi anipeleke kwa mama.
Okay.
Nilichezea kipondo.
Ulipigwa?
Kwa nini nimekuja? Na sijamwambia mtu kwa nini nimekuja.
Hapa naweka maji kwa ajili ya wali.
Ya wale.
Aha.
Unakea sana. Ya, kwa nikapigwa siku kama siku mbili Dar es Salaam, nikarudishwa nilipotoka.
Kwa hiyo ulivyoenda ukarudishwa. Ehe.
So nilivyorudishwa, lakini maisha kule bado nikawa sielewi. Nikawa bado nataka kurudi Bongo.
Ulikuwa na umri gani kwanza?
Hapo nilikuwa na miaka kama 10 na ngapi hivi? Sijui 10, kama 16 hivi, 17.
Okay.
Yeah. Yeah, 16, 17. Basi ikabidi niendelee tena kuforce mradi nirudi Bongo.
Da.
Kwa kuforce bwana, siku hiyo nilikuwa nimetoka usiku. Maana nilikuwa nalala tu, yani bibi mwenyewe, yani niko Mbeya muda huo.
Ulivyorudi sasa, ulikufikaje huko? Yaani ulivyotoroka mara ya pili ukasema unatoka labda kule Mbeya unakuja tena huku. Ulitoroka ina maana? Uliaga?
Yani fresh, yani bwana bibi mwenyewe si unajua tena, vote sawa.
Yeah.
Kwa sababu kwanza Mbeya ilikuwa kulala saa 12.
Jioni? He?
Yaani kwa maisha yale kana nikata.
Yeah.
Kwa ikabidi mimi sasa nitoke niende
Rudi Dar es Salaam.
Dar. Sasa kurudi Dar, nauli ya kurudi Dar mimi sina. Kuna lori fulani hivi la mafuta. Mimi ndo niliomba lift mjomba. Nilimwambia huku niko Mbeya hapa, shule yetu fulani imefungwa, kwa hiyo hapa mimi mzazi wangu yuko Dar es Salaam, afu nikimpigia simu apokei.
No, yeah.
Jamaa akaniomba namba.
Yeah.
Naomba namba mama yako. Nikampa namba yangu ambayo nishakutumia gari nigaga mama huko zamani.
Yeah, zamani sana.
Haipatikani. Basi ikabidi jamaa anipe lift kweli. Tembea hiyo siku kafika kesho yake.
Tuweke sasa mboga ili.
Yeah.
Na hapa tunaweka hii kuku yetu ambayo tayari isha marinatiwa.
Yeah.
Ukafanikiwa kupanda nani?
Basi nikapanda lori nakwambia mpaka Dar es Salaam. Aliniachaga Ubungo nakumbuka.
Ubungo terminal ya sasa hivi au ya zamani?
Zamani. Aliniacha pale jamaa. Alivyoniacha pale akanigia shilingi 3000.
3,000.
Kwa sababu aliniuliza kwenu ni wapi? Dar es Salaam. Kaambia kwetu bwana Mbagala. Ila kumbuka hapo Dar es Salaam mimi yani sipajui sehemu yoyote, napajua ninapopajua mimi kwa sababu nilishasikia mabomu ya Mbagala. Kwa hiyo napajua Mbagala tu na Ubungo pale pale.
Yes.
Kwa hiyo nikamwambia mimi kwetu Mbagala. Akaniambia shika shilingi 3000 utafika nyumbani. Ndio. Kwa hiyo jamaa alivyoniacha pale basi na mimi ikabidi nianze kujitafutia pale sasa. Nilikaa pale almost siku 3 Ubungo. So nilikuwa sina pa kwenda.
Siku tatu ulikuwa unakaa wapi sasa Ubungo?
Ubungo pale pale kama wanavyolala wale watoto.
Unalala wapi? Ah.
Yeah. Kwa hiyo nimekaa pale kama siku 3, vikapitaga vigoma hivi.
Okay.
Nikaunga nacho mpaka Tabata.
Kwa kutembea? Na Kigoma kile kutembea mpaka Tabata.
Kigoma kile madada anaocheza wale.
Du,
Kweli kwenda mpaka sehemu ya shughuli. Kufika pale ndo kula. Kumaliza tena narudi tena Ubungo, nauli ya kurudi. Kwanza sipajui hapo Ubungo wenyewe. Hata magari yao ya kupanda kwenda Ubungo bado siyajui.
Yeah, hujui tena ulipotoka yani. Hujui, yes.
Kwa hiyo ikabidi nipoe kule kule kwanza. Nikapoa siku ya kwanza nikalala kwenye duka moja hivi la mshikaji anaitwa Juma. Nikalala pale siku ya kwanza, siku ya pili watu wakaanza kunizoea nini, nikazoeleka. Hata jina la Nyori pia nilipata kule kule.
Nyori ni yani chanzo kwa nini?
Nilikuwa nacheza mpira.
Ah, okay.
Kuna mshikaji alikuwa anaitwa Michael Nyori. Kwa hiyo nikapewa ile jina la Nyori.
Okay.
So maisha yalivyokuwa nazidi kwenda, watu washanizoea pale nini.
Bado hapo hujawasiliana na mama yako?
Nikimpigia simu nikisema tu shikamoo anakata.
Anakata simu, okay.
Kwa hiyo mimi nikaona basi it's okay, so swala acha tu nitafute maisha mengine.
So, yeah.
Kama Mungu, mtaa ambao nilikuwa nimeenda ni mitaa ambayo alikuwa anaishi mimi mjomba wangu. Yule ambaye siku ya kwanza aliniona na nikarudishwa.
Yes, okay.
Yeah, kwa alivyoniona bwana akaniita. Kuniita kule kanichukua mpaka kwa mama tena.
Kwa mama sasa.
Huyo mama alikuwa anakaa naye Mbagala. Kwa kufika Mbagala bwana nikaonekana nimeshindikana.
Yeah.
Sio. Kwa hiyo mjomba alipewa ruksa ya kunibonda.
Yeah. Kukupiga tena.
I mean, nina alama hapa juu kichwani hapa.
Du, tena ukapigwa mara ya pili tena.
Nilipasuka. Sasa ile mara pili sasa nikaona msinitanie nyie.
Yeah.
Yaani jamaa alivyo inama kidogo mimi kachoropoka.
Kakimbia.
Kwa hiyo toka nimekimbia pale ndo mpaka leo.
Haujarudi?
Na mama nawasiliana naye fresh.
Yeah, okay.
Kwa hiyo nilivyochoropoka shwa ndo nikaanza life la nikarudi kule kule.
La maisha sasa kupambana mwenyewe. Ukarudia Ubungo au Tabata?
Tabata, nikarudi Tabata kule kule kwa sababu ndo watu washanizoea.
Okay.
Lakini life ile ya kulala nje ilikuwa bado ipo.
Bado linakusumbua.
Nilichoamua sasa, ilitokea fursa ya kuwa sungusungu, vijana sijui sungusungu, basi na mimi kaingia humo, nikasema sasa kama usiku wenyewe kulala kipengele, acha tu nizunguke nipate hata 100 200.
Ukaamua kuingia humo humo. Yes, bora tu yes.
Kwa hiyo jamaa sungusungu alikuwa analipa 2000 kwa siku. Basi nikaa siku mimi naingia mzigoni, ikishafika asubuhi sasa ndo naanza kujifikiria ukalale wapi.
Ulale wapi?
Lakini ilikuwa sio swala, kuna mama mmoja alikuwa anapika miogo fulani hivi. Asubuhi saa 12 yeye ndo nafika pale, mimi ndo nimetoka Lindoni, nikifika pale namsaidia kumenya miogo yake yote, afu ananigia miogo mitano.
Yeah.
Nakula. Kisha kula sana kakaa pale, watu washajaja, watu washafungua fungua. Tushangaa kuna wengine washikaji asubuhi tu anakaa anapiga story, nikaona mimi naenda pale pale nakaa.
Kwa hiyo hujalala hapo?
Nikikaa ndo nimelala. Yaani hapo ndo nalala. Utajua mnapiga story kama hivyo na mimi nikikaa hivi.
Du. Unajiegesha unalala.
Wajuzi. Yaani hapo na mimi nalala fresh, ndo maisha yalikuwa yanaenda hivyo.
Du. Yaani ilichukua kwa muda gani?
Chukua kama miezi mitatu.
Yaani ndio hivyo unaenda unalinda unarudi una okay.
Kwa sababu nililinda mimi miezi mitatu. Lakini nikaja nikakaaga kwa mshikaji mmoja anaitwa Kadodo.
Ambao ulikutana naye wapi huko huko kwenye?
Huko huko Tabata, ni mshikaji tu anapiga vigoma hivi. Kwa hiyo jamaa akaniambia vipi, njoo unakaaje nje, unalalaje nje, njoo hapo, kwa sababu naye ile nyumba alikuwa ameachiwa. Kaambiwa wewe bana kaa hapa, mimi nasafiri. Kwa hiyo jamaa akabidi naye mimi nichukue tukae wote. Sasa tukawa tunakaa pale, tumekaa, maisha yanaenda yanaenda.
Kuna siku ambao mimi nilikuwa sielewi, jioni naikumbuka. Sungusungu zangu alikuja akanifuata mimi hapa. Upo chini ya ulinzi.
Wewe upo chini ya ulinzi, umefanya nini?
Ulinzi gani tena jamani? Mbona mnanichanganya?
Maji yanaona tayari.
Okay.
Tunaweka pembeni, okay.
Unataka aina gani, nikukaangie nikufanyaje?
Wewe tu kama unataka kutukaangia, kama unataka kufanya. Si unatuwekea na njegere?
Yeah.
Tukaangie tu.
Okay. Umeona bwana? Kweli baada ya kuja pale sungusungu akaniambia uko chini ya ulinzi.
Hapo unatokea mafuta ka?
Hapa nawekea mafuta fulani hivi. Sio weke mafuta ile, unaweka mafuta fulani heavy kiasi.
Yeah.
Baada ya mafuta sasa hapo sasa ukanisaidia lini, nataka nioshe mchele wangu.
Unataka
Nataka nioshe mchele wangu.
uoshe. Shika hivi kwanza.
Chap kidogo.
Aha.
Sasa hapa nitawekea kitunguu kidogo.
Unatokea?
Nitawekea na karoti kidogo. Kia kitunguu kidogo. Hii kinatosha.
Unatuwekea vitunguu?
Kama kawaida, naambia kabisa nawekea vitunguu fulani hivi.
Okay.
Naambia ububu unakula leo hujai kula.
Sawa.
Alafu sasa unajua Wanyakyusa sisi ndo mchele ulikotokea, kwa tunajua jinsi ya kupika.
Ah, okay, yes, kabisa.
Uko poa eh?
Tayari namaliza.
Okay. Kuku ananukia huyo. Tayari.
Tayari.
Umeona bwana? Kwa baada ya sungusungu kunifuata pale nyumbani bwana.
Si unaweka na njegere?
Yeah. Kwa baada ya kunifuata pale nyumbani wakaniambia upo chini ya ulinzi. Kuna shida gani? Unahitajika polisi, utajua huko huko.
Uko mbele.
Nikamwambia sawa. Kwa sababu sisi wote tunajuana, kwa sio swala mpaka tuanze kuvutana si nini, mimi twendeni. Nakunguza.
Amna, sijali.
Kweli bwana mimi
Mara kwa mara unawekaga njegere kwenye wali wako au?
yeah.
Okay.
Siku kama ikiwa nyumbani tafu niko mwenyewe tena kama mbele.
Ehe, ulipopelekwa polisi ikawaje?
Kwa hiyo nilipofika polisi nikamwambia tu ingia huko. Kuingia nakuja kuambia kwamba na kesi ya wizi ya kuvunja.
Yaani umeiba sehemu.
Ya, nimevunja somewhere. Sehemu gani? Mitaa ile nyumbani. Nikamwambia mimi niko mimi na rafiki yangu. Yule jamaa alikuwa anaitwa Mudi.
Ndipo mimi na
Nikaambiwa nimeiba TV, deki.
Naeka mchele wetu. Umeiba TV na deki.
Ya, TV, deki, sabufa na kingamuzi na cherehani.
Huo muda ilikuwa mida ya saa ngapi walipokupata?
Ilikuwa muda jioni.
Okay.
Jamaa alivyonifuata. Kwa hiyo nilipofika polisi ndo nikaambiwa nina kesi hiyo. Sasa yule ambaye ananiambia mimi nimeiba naye pia, yeye hayupo Bongo. Alikuwa yupo Kongo. Jamaa mmoja hivi alikuwa ni turn boy wa magari makubwa. Kwa hiyo alikuwa kazi yao ni kusafiri. Unanielewa? Kwa hiyo baada ya pale mimi nikamwambia basi sawa, kama ndio hivyo ndio kesi yangu, mimi sijui chochote na sijaiba.
Okay. Ni mtu alikuja akakushtaki?
Nikatiwa ndani.
Ilikuwa ni mwanaume mwanamke?
Mwanamke
Na unamfahamu?
namjua vizuri.
Okay.
Nikamwambia basi sawa, kama ni hivyo. Nikawekwa ndani siku ya kwanza, siku ya pili.
Maisha ya ndani yakoje yani?
Unajua kule bwana, fanya vyote usije ukampeleka hata kama ni mwanao wa kumzaa.
Eh.
Yaani hata kama yani roho mule paacheni.
Kwa hiyo ukakaa ndani
Okay. Nawekea chumvi, Chumvi fulani hivi.
Okay, sawa.
Nilikaa siku tatu pale polisi. Ilipofika siku ya tatu nikaambiwa tunaenda mahakamani. Kuambia tunaenda mahakamani bwana, nikaambia basi sawa, sio swala, twendeni.
Yeah.
Umeelewa? Naekea karuti wa juu jamani, shangae.
Sawa.
Nikamwambia sawa, hamna shida, twendeni. Mimi bwana kweli gari likaja pale. Japokuwa nilikuwa siamini amini yani.
Ulikuwa unaona kama masiara?
Naona lakini kama sioni. Nikaona sawa, sio shida, sio swala. Mimi bwana hao mpaka mahakamani. Unajua sheria bwana za vile ukishafika mahakamani hauwezi kurudi tena polisi.
Unaenda wapi sasa?
Segerea.
Ah, okay. Okay.
Kwa hiyo nilipofika pale mimi nikasomea kesi yangu, sasa kwa kama kidogo.
Ukaenda Segerea.
Yeah.
Yaani kesi iliamuliwaje?
Kwa sababu nilipofika pale ongeza kidogo. Yeah. Sababu nakumbuka tulipofika mahakamani nikaambiwa kesi ikasomwa, lakini kesi ilivyosomwa ni kwamba yule mtu ambaye ameenda ametushtaki, si ndio?
Niamshe.
Ye mwenyewe alishtakiwa na huyo aliyeiba, mwenye hivyo vitu yani.
Alishtakiwa? Ah, okay.
Yaani kama wewe ndo mwenye vitu, afu wewe umemshtaki shoga yako. Afu shoga yako ndo atuambie sisi.
Hajakuleta nyinyi. Okay.
Basi kufika pale bwana, niliposoma kesi hivyo tukaambiwa baada ya wiki mbili kesi itasomwa tena. Halo, nimechanganyikiwa kweli. Baada ya muda ilipofika mida saa 9 hivi, gari ikaja pale ikatubeba.
Ukaenda Segerea kwa mara ya kwanza.
Yaani nafika kwenye ule mlango wa Segerea, naona ile limeandikwa lango kuu la Segerea, nilichanganyikiwa, lakini bado nikaa kama siamini, naota basi niamke.
Yaani hapo sasa hakuna, hujapigia mzazi yoyote?
Sina mzazi mimi.
Hauna rafiki ambaye labda uko naye?
Hiyo simu tu sina.
Du.
Kwa hiyo baada ya kufika kuwekwa pale, baada kama kawaida, unajua sheria za kule lazima utavuliwa nguo, mtaingizwa ndani kule, mtajisaidia, mtatoka pale ndo tunaingizwa ndani. Tukaingizwa mpaka kule ndani kwenyewe sasa. Tunaambia bwana, chukua namba 10 pale ndo mtaingia. Kwa hiyo tukaingia sehemu namba 10.
Mlikuwa wangapi?
Watu tulikuwa watu wengi.
Kama 20 hivi.
Hawa ambao walikuwa wamehukumiwa pia na wengine mkajumuishwa, okay.
Tukawekwa wote tukaingizwa. Halo. Tulioingizwa ndani kabisa kule ambako ndo selo. Kabla tujaingia tulipewa ugali.
Ugali.
Ugali tule. Ule ugali yani ukiufanya hivi, ukifanya hivi maana hata wote hapa kwenye mkono.
Na
Yaani ile hata ukifanya hivi hautoki.
Hautoki.
Halo. Mimi ya siku ni kwanza niko na kitete kwa hata njaa nilikuwa sisikii. Kwa hiyo ile tonge la kwanza ndo likaa lile lile.
Yeah,
Ya mshikaji mmoja akaniambia utakula tu one day. Usiwaze utakula tu. Basi na kweli siku ya kwanza, kesho yake ni kesho. Unajua jela bwana. Jela kuna mabiti sana. Ni kesho yake ya asubuhi jamaa mmoja akanifuata, dogo njoo.
Yeah.
Mimi nikaenda. Akaniambia chukua hizi nguo zangu kanifulie. Nikamwambia sasa mimi sijui maji yako wapi, sabuni nini. Akaambia maji yale pale, sabuni hapa, nenda kafue.
Ukaenda ukafua.
Nikafua nikamletea. Kumletea nikamwambia bro, sema pa kuanika kwa sababu kule kamba hamna. Anika tu chini pale. Mimi kweli nikaenda nikaanika nikarudi fresh brother, haina no. Sehemu yoyote ambayo ya watu wengi huwezi kukosa mtu ambaye ana busara. Yule jamaa alikuwa na busara lakini yeye alikuwa ananipima. Kwa hiyo alipomaliza pale jamaa ndo akaanza kunipa vipengele vya mle ndani bwana. Humu kuko hivi, kuko hivi, unatakiwa uishi hivi.
Ulikaa ndani muda gani?
Nilikaa almost wiki mbili. Ila ile wiki ya pili ilikuwa imebaki kama siku tatu nirudi tena mahakamani ambapo ndo 14 ya kwanza ishaisha. Nilikuja kutolewa kwa remove order.
Kwa nini?
Kwa remove order.
Ndo nini hiyo?
Remove order bwana ni unatolewa muda ambao haujafika wewe kwenda mahakamani.
Mahakamani.
Ila umetolewa dhamana.
Ah, okay, zamana, okay.
Ndio remove order.
Nani alikutolea dhamana sasa?
Ni raia wa mtaani.
Ah, walijichanga wenyewe.
Walijichanga wakamtumia mzee mmoja anaitwa Mangi Mbuzi, ndio kabidi waje.
Ah.
Akanitoa siku hiyo asubuhi naamka, tunaambiwa kaba mlango. Ukiambiwa kaba mlango ni muda wa kwenda mlangoni. Ukiambiwa kaba selo unatakiwa uende selo.
Ndani. Mlango sasa ni ule mlango wa okay.
Ukiambiwa ule mlango mkubwa ule wa kutokea nje. Ukiambiwa kaba ugali muda wa kula. Kaba uji asubuhi hiyo saa 11.
Unakula mara ngapi?
Mara mbili tu.
Uji na usiku.
Ugali. Yaani asubuhi saa 11 uji, saa 5
Mchana, asubuhi ile.
saa asubuhi ile saa 5 kuelekea saa 6 ugali.
Ugali. Mpaka kesho tena saa 11.
Hapo tayari tena mpaka kwa sababu kulala ni saa 9, ni saa 9 tunaambia saa 9 tunaambia kila mtu selo.
Okay. Mchana. Okay.
Naingia selo tunalala. Basi nilipoambia nikabe mlango, mimi nikaenda mlangoni. Baada hapo kweli tukatia kwenye gari mpaka mahakamani. Kufika mahakamani ndo naona sasa mama fulani huyu mwingine yuko hivi, yani alikuja yani da nilifurahi yani actually.
Walikuja wote sasa pamoja. Yeah. Yeah.
Kwa nilipofika pale mzee kaja akatoa, maana alikuwa ameweka na picha yake ndani. Mimi ndo namtolea zamani. Basi nilifurahi actually. Nikatolewa pale, kesi yako nasema baada ya siku kadhaa, poa poa. Mimi ndo kutolewa pale. Kutolewa pale ndo kwenda nyumbani bwana, dada mmoja akaniambia, wewe si ukaa wewe njoo ukae hapa. Siku kwa nilivyotoka pale nienda kwa yule dada. Anaitwa Cheli. Kwa hiyo nimekaa pale kwa Cheli siku ya siku nilofika akanipa nguo nikabadilisha zile nikachoma moto. Unajua tumbo likishazoea eka eka limezoea. Kwa hiyo nilivyokula chakula cha pale niliumwa tumbo. Sababu nishazoea chakula.
Yes, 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 yes.
Niliumwa tumbo kidogo. Baadaye nikaa fresh. Kwa hiyo nilivyoenda mahakamani nikaambiwa kesi ilivyosomwa. Hakimu akasema hapa hamna kesi, mtuhumiwa hauna kosa, kama unaweza kukata rufaa. Nikaona kwa sababu dada anakwambia yeye hajatuona sisi tukiwa tunaiba,
Ila amehisi.
ila mashetani yake amemwambia sisi ndio tumeiba.
Eh.
ST Bongo, nyumbani kwanza.